All right, and this next story takes me to my backyard. That's in Limuru. That's where I actually come from. Actually, a place called Ngarariga. That's my immediate neighborhood. And the story coming from that particular area is that the death of a 16-year-old boy days after undergoing circumcision in Limuru constituency, Kiambu County, has sparked queries with the family demanding answers. The grief-stricken family of the late Victor Kimani say the men entrusted to guide and monitor his healing process have since gone into hiding as police begin investigations into the cause of that particular death.
Shock and grief hangs over Ngarariga village, Limuru, Kiambu County, as residents try to come to terms with the sudden death of Victor Kimani. They are now demanding answers on what could have caused his death amid claims of negligence or foul play.
Tumejua masaa ya asubuhi, saa 2:30 ndio mimi napika. Saa 3 ikifika hivi, kutoka hapa akaenda gapatia mchichana ile iko hapa, kamwambia enda uite hiyo kijana umpatie chakula ya kukula. Kumuita kumpatia, akasema rudisha, mimi nakuita. Akarudisha.
Vijana wa huku kwetu wametairia karibu wote huku. Kwa hivyo hatujaiona kitu kama hiyo imetokea. Kwa hivyo hata sikuwa na hofu. Sikuwa na hofu ati akikuja huku ama wasiwasi. Juu wote wanakujaga wanatokea vizuri, tunawatoa vizuri.
Meanwhile, his family and friends who are gearing up to celebrate his rite of passage this Saturday now carries the weight of the loss, calling for swift action and accountability.
Sio jambo la kawaida. Wewe ukiwa mzazi umempeleka mtoto wako aende akatairi na alafu ukampatia mtu awe akimwangalia, lakini huyo caregiver sasa anakuwa badala ya kuwa ni yeye anamsaidia mtoto, anakuwa sasa ndiye anamletea uchungu na ikafikia hata mauaji kama ambayo tumeyapata katika sehemu hii.
These as parents were urged to ensure they monitor the circumcision and healing process owing to the escalating cases of boys being abused after circumcision.
Kumekuwa na macases mingi kama unajua hii ni kama kitu ni kama inheritance. Unasikiaga mtu mmoja venye alifanywa lazima na yeye ajilipishie kisasi.
Naomba wazazi, yale mambo ya zamani ambayo tulikuwa tunayafuata, naomba tuyarekebishe. Tujue ya kwamba huyo mtoto ni patient kama yule mwingine ambayo unaweza kuwa naye kwa nyumba. Kwa hivyo wakati ako pale anahudumiwa, fanya hima na uchukue hatua ya kuingia kwa hiyo nyumba, uangalie mtoto na uone jinsi ambavyo anahudumiwa.
The body of the deceased was transferred to Tigoni Hospital mortuary pending an autopsy as investigations begin.
Ninaomba washikwe na wachukuliwe hatua kali ndio wasiwahi fanya na ama warudie hiyo kitendo tena. Maisha yao wakue, mtu akikumbuka hivyo hata akiregret hata itenda kitendo kama hicho.
John Kahiro for Easy Friday.